Pale hamia hapo kidogo ajili yakae hapo. Ustadh, kaa hapo kwa habibi. Jazakallah khair. Basi tosha, tosha sauti hiyo, tosha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hapo hapo tosha. Leo mambo mafupi mafupi. Kufunga mlango, urudishie tu kidogo, usiubane, hauwezi kuufungua tena. Dirisha ili tusikie wenyewe tu, ili tusikie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, siku ya Ijumaa inajieleza yenyewe kutokana na yapatikanayo ndani ya Ijumaa yangu na kukumbusha wenzangu swala zima la kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uvivu tumekuwa tu hatulipatii faida, kwa sababu siku inaweza ikapita, ukimwangalia mtu hajafikisha hata mara 100. Hii ni imewekwa au tumepewa hii siku maalum na ibada hii kwa maslahi yetu, kwa sababu watu wengi, mashehe wengi wamerudia rudia sana kuisema hii ibada. Inatatua changamoto zetu za kidunia, changamoto zetu za kiakhera. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, zuku kuona na kufanya shughuli mbalimbali, kazi uko tayari, unaijua kazini, lakini unakwenda kuiomba na mwisho yote unatoa takrima, unafanya mbalimbali ili mradi uipate ile kazi, ukiamini kwamba kwa kupatikana kazi hiyo basi matatizo mengi ya kimaisha yatakuwa yametatuka. Ibada hii inaelezea au ndani yake za utatuzi wa matatizo yetu ya kidunia. Jamani, umaskini kwa kweli unakera. Umaskini ni matatizo. Umaskini ni shida. Umaskini unavunja heshima za watu. Yako inakuwa si nzuri. Hata katika baadhi ya familia, baadhi ya watu wameshushiwa heshima zao kwa sababu ya umaskini. Na hata ukienda kupasua kuni, ni wale ambao hawana pesa na wala hawana vipato. Na wakati mwingine ni wewe mwenyewe, kuni zinapatikana za kutosha kule bwana, unasema wewe mwenyewe unajua kabisa mimi si miongoni mwao na mimi sistahili kukaa kwenye ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Nimeweza kupata faida nyingi. Anasema kwa sababu ya uvivu wetu hatuna uwezo wa kumsomea kumswalia dakika za masaa 24. Maana yake utahesabiwa wewe kwenye kila dakika moja. Sasa hebu piga hesabu, wewe ni 40, wewe unapewa mara kumi yake zaidi. Ndugu zangu, faida yamo, lakini tatizo letu sisi ni uvivu na dharau. Wanapiga kwa siku mara 10,000. Kuna watu wanafanya mara mwezi mzima. Yeye anasema alikuwa na watoto wake watatu wa kike, walikuwa haniambia Jumapili ya mwisho, sababu walipata wachumba kwa mfululizo, hivyo kuwafanyia shughuli ya tofauti tofauti.
Amin.
Haya mambo yakizungumzwa, haya basi nenda kaendeshe lori, atafanyaje sasa? Na faida ya familia yake na faida ya jamii kwa ujumla. Magugu, nongwa nongwa, shida. Basi kwa hivyo, kwa hiyo inshallah.
Kilima chako angalau cha dakika moja, tafadhali. Hapo hapo.
Allahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi haqqa hamdih.
Sallallahu alayhi wasallam. Wa nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun, amma ba'd. Kwani ama hakika wenye kufuzu ni wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Hapo na mashekhe, lakini kaambiwa nizungumze kidogo. Mtume, la tazalu qadama abdi yawma alqiyama hatta yusala an arba'in. Na Uthman amelifanya kubwa au analifanya na mambo ya kuwakusanya mashehe mbalimbali, wanachuoni mbalimbali, kuwapeleka sehemu mbalimbali kwa Waislamu. Ndio kama hivi tunakutana na kina mashehe wetu hawa, kina Sheikh Shafi, Sheikh, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ile hali aliyomjalia Sheikh Othman, leo hii tunakuta mashehe wakubwa kubwa kama hawa. Na Sheikh Othman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kwamba miongoni mwa maswali manne ambayo wanadamu siku ya Kiyama atakuwa ataulizwa hayo, yeye amejivua na swali hilo la nne katika maswali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama hazitoondoka nyayo za wanadamu katika uwanja ule, hata yusala an arba'in, mpaka wapate kuulizwa mambo manne.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa
Na katika mambo manne, miongoni mwa hayo manne ni amali min aina iktasaba wa fima anfaqa. Mwanadamu ataenda ulizwa mali amezipata wapi, amezitoa kwa nini. Sheikh Othman kichache alichojaliwa anakusanya mashehe mbalimbali kwa gharama zake, wanaenda kutoa nasi. Sisi wote tuchukue kiigizo kwa Sheikh Othman pale ambapo kwa sisi wote tuchukue kiigizo kwa Sheikh Othman pale ambapo kwamba tumejaliwa.
Na Ustadh Rauf naye tunakutoka sisi kuelekea huko. Kwa hiyo kama kuna mtu ataka kuelekea huko, kwa hiyo kama kuna mtu ataka kuandamana na
Rasulillah wa Rasulillah wa ba'd. Ikhwata al-iman ba'd. Ikhwata al-iman, inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina ma'a alladhina taqaw walladhina. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuzungumza ila hapa nilipo fikra zangu kidogo ni Othman Maiko pamoja na mashehe wengine. Ningependa nimezifikiria niwaeleze kwamba nimefikiria kwamba zungumza mbele kwamba kweli Allah yupo. Hakwenda Tanga na ni tukamkaribisha mashallah, na ni tukamkaribisha mashallah. Wakati huo alikuwa hamiliki hata, wakati huo alikuwa hamiliki hata pikipiki moja, hata pikipiki moja. Walivyokuwa wamehamasika naye ndugu zangu, walivyokuwa wamehamasika naye ndugu zanguni, katika imani ni mengi ya kuzungumza, katika imani ni mengi ya kuzungumza. Sheikh Othmani akasema, wallahi Mwenyezi Mungu kwa hii kazi ninayoifanya hii nikamiliki angalau hata gari moja, nitakuja huku kwa ajili ya kufanya kazi ya dawa. Kutokana na nia yake nzuri, Sheikh Othmani Mwenyezi Mungu akamjalia ana magari takriban, na akatekeleza ile ahadi yake ya kuja kule Sambani zanguni. Kutokana na hilo mpaka ninaona kwamba Sheikh Othmani anazungumza mbele ya waandishi wa habari mpaka sasa hivi. Wakati alikuja kule anatoa nauli shilingi 2000 3000 kutoka Nyasa analetwa mpaka kwa Mdimu. Kwa kweli Mungu anayafanya anayoyataka.
Na kutokana na kazi yake hii ambayo anaifanya, Mwenyezi Mungu anasema wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Haya unayofanya shekhe, ipo siku Mwenyezi Mungu atakuonyesha. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru kwa nasaha hizo, lakini hapo hapo na sisi tukumbushie mapokezi ya mashekhe wanaotupokea tukiendaga kule milimani kwa ubawa mmoja mpaka mbawa mbili. Kweli mawaidha yanaendelea, lakini nguvu yetu sisi ni wao. Tukifika kule wanaacha kwa pamoja shughuli zao, wanakuwa na sisi. Kwa hiyo na wao wakija huku tunajaribu kulipa angalau hata dharma moja ya ihsani yao, lakini fadhila zao ni nyingi. Tunajua vijijini ni mambo ya kukimbizana huku kusomesha, lakini wallahi pia sisi tunafarijika sana, wanatukusanyia umma, tunazungumza na wao, lakini pia wanatupa nafasi. Maanake mzungumzaji takrima yake mpe nafasi, basi wanatupa nafasi. Hata nikienda na watu 10, basi wote watatiwa ndani ya ratiba na wote watazungumza. Hili hatutolisahau na tutaendelea kulilipia fadhila zake vile tunavyoweza. Pale ambapo hatuwezi, Mwenyezi Mungu tutakuombeeni Mungu inshallah kuwekeeni jaza yenu kesho akhera. Endeleeni na ukarimu wenu huo huo, na sisi tukija nyumbani tunajua tunakuja kuonana na ndugu zetu na hazina kubwa, kwa sababu kupitia nyinyi mmemsababisha Dimoso aseme Lushoto, kupitia nyinyi mmemsababisha Omar Muhia kuonesha ufanisi wake na kujiachia, lakini kupitia nyinyi Sheikh Hassan Ng'onyo chuma cha Mkuranga hata leo ghafla akajikuta kalala kaamka yuko Lushoto, wala hana wasiwasi, hana nauli, anajua atapata, hana mke, anajua atatokea huko huko. Hilo tu ndo hamjamkirimu, lakini hapo Ustadh Rahim faliyatafadhal mashkura.
Alhamdulillahi wakafa rasulihi Mustafa wa alihi wa sahbihi alkiram shurafa wa ba'd. Bana fillah, ndugu watazamaji wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alayhi wasallam.
sahihi kubwa, mtu ambaye wallahi ni mnyonge kutokana na vikao vitukufu kama hiki mbele za mashehe zangu, kwa sababu ndani ya kikao hiki nadhani mimi ndio mdogo hata wa ilmu na pia na kiumri, lakini haya yote ni mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, walau pia niweze kujulikana kwa watu wa Dar es Salaam na hata inawezekana kwa ulimwengu. Mimi sina makamu ya kuzungumza mbele ya mashehe, kwanza pia kutokana na afya yangu hairuhusu, lakini kwa ajili ya kumridhisha Sheikh Uthman pamoja na mashehe wengine nichangie walau kwa dakika moja. Nimepata darasa moja katika kuja kwa Sheikh Uthman, hususan anachokifanya Sheikh Uthman ule ukhuwatul Islam. Tabaraka wa taala sema Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum ila akhir al-aya. Nimefurahishwa na kitendo hichi kukutanishwa na watu ambao ilikuwa sina hata tamaa ya kuwaona, na ilikuwa kana kwenye vyombo vya habari kama hivi, kama si Sheikh Uthman. Na huu ndugu zangu katika imani, Wengine na wengine, kwamba Sheikh Uthman ametengeneza umoja mkubwa wa Kiislamu. Kwani ni wangapi mashekhe ambao wana uwezo mbalimbali? Allah ambariki Sheikh Uthman na tubariki sote tuige mwenendo huu. Ndugu zangu, katika nimesikia nimechelea kwamba nisipozungumza chochote nitakuwa labda nimekosea adabu. Kwa machache haya tushikeni kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, wale walio pamoja na Muhammadi, na sisi tuko pamoja na Muhammadi. Au Sheikh Uthmani kwa umoja aliofanya ukoo wa Kiislamu ni udugu ambao wa kuigwa, na ambao udugu huu alitengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika kule Madina, sijui nini, akatengeneza makabila ya Khazraj wale Ausi na Khazraj, udugu mmoja. Mimi nimefurahi kwa hilo. Sheikh Uthman, Allah akubariki, Allah akurefushe umri mrefu wa kheri, na mashehe zetu nyote kwa hapa inshallah, sote atudumishe kwa hili na tupendane. Tusisome tu aya hii kwamba Muhammadur Rasulullah, tuige kama ambavyo Sheikh Uthman anafanya. Kwa hiyo kwa machache haya, alkamalu billah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, kupitia hali hiyo leo Sheikh Dhikri tunakuaga naye hapa, basi leo angetokea tungemkabidhi na hiyo Ustadh Abdi Hanafi, kwa sababu ni mambo yake, lakini leo insha Allah basi tunaomba apelekewe maiki. Sauti yake yenyewe ni tamu hata akizungumza. Sasa bahati yake leo Dhikri kamkomboa, lakini karibu ustadhi wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa wachache wa kuzungumza na wachache wa ilmu katika jopo ambalo kwamba tumeongozana ni mimi, si miongoni mwa wazungumzaji wala miongoni mwa kitu chochote katika imani. Wote tuliokuwa hapa, waandishi wa habari, makameramani, inshallah tuzihudhurisheni nia zetu kwamba tuko katika jambo gani. Hapa kwa Sheikh Uthman Michael tukiingia tu basi ni dini tosha. Ukiingia tu katika nyumba hii basi ni dini, niko kwenye Uislamu. Maanake kwanza ukiingia unakutana na kila unavyokaa unakutana na Qur'ani. Kwa hiyo tumeingia katika dini. Kwa hiyo tuzihudhurishe zile nia zetu kwamba tuko katika jambo gani. Tuko katika jambo la dini, jambo la heri, jambo la kukusanywa kwa ajili ya umoja. Mwenyezi Mungu azitengeneze nia zetu, kwa sababu mashehe wengi zile nia zetu ndio ambazo kwamba kwenda zimeenda kombo, kwa sababu waweza ukasifiwa ukafika kwa Mwenyezi Mungu huna ambacho kwamba ulichokibeba, bali ukawa umelewa sifa hapa ulimwenguni ya kusifiwa. Ukoje ndugu zangu katika imani? Nia mimi niko karibu sana. Naam, tutengeneze nia zetu inshallah taala, Mwenyezi Mungu akapate kutulipa malipo mazuri inshallah taala.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innamal a'malu binniyati, hakika si vingine matendo ya mwanadamu basi anahukumiwa ile nia yake. Kafanya kwa sababu gani? Kafanya kwa nini? Inshallah taala, mimi nisiende sana huko, nimshukuru Sheikh Uthmani kwanza kutukutanisha na watu ambao kwamba ni watu wakubwa. Furaha yangu leo, furaha yangu na kitu ambacho kwamba nimekipenda, nimekifurahikia ni kukutana yangu Ustadh Shafi ambaye kwamba nimemuona kwenye mitandao tu na kwenye chaneli yake. Wallahi nilikuwa namfuatilia sana katika dawa zake, lakini nilivyomuona leo nikamwambia Sheikh Uthmani, kwa yote ambayo kwamba umenifanyia ni kukutana na huyu bwana, kumuona uso kwa macho huyu bwana, alhamdulillah, nampenda kwa sababu ya dawa zake, nazifuatilia dawa zake. Ni kiboko ya bwana mmoja, inshallah sitomtaja jina, kwamba kidogo achafua chafua hali za hewa, lakini yule bwana akimnyoshea kidole namwambia basi bwana nimekoma, na kweli anakoma. Mwenyezi Mungu amjaze kheri Ustadhi Shafi kwa dawa zake, na leo ametukusanya katika umoja kwamba madhehebu zisiwe ndio ambazo kwamba zinatugombanisha, zinatupiganisha sisi. Kunaungua jengo la Uislamu, lakini wengine wanasema sawa sawa liungue tu, ule umoja haupo kwa sababu wale ni baadhi ama ni nani. Kwa Mwenyezi Mungu amjaze kheri kwa kule kutukutanisha na kutuelezea umoja, na tuwaone huruma wenzetu ambao kwamba wanapigwa katika miji yao, sisi ambao kwamba wala hatuna uwezo wa kupeleka hata kijigari, kupeleka hata kurusha kijidongo tu, basi tuombe dua wale wawe kwenye ushindi. Yale majeshi yakipelekwa pale, Mwenyezi Mungu naye alete majeshi yake insha Allah taala, wenzetu Waislamu wawe ni wenye kunusurika, maana ni Waislamu. Kwa hiyo inshallah Sheikh Shafi katurudisha na katuweka katika umoja na katuambia huenda hata tukisimama na elimu zetu chache hizi katika mimbari zetu, Ijumaa zetu, tuweze kuyashajisha haya kwamba tuombeeni wenzetu dua ambao kwamba wanateseka na makafiri. Kwa hiyo inshallah ndugu zanguni, ni ikramu tu ya Sheikh Uthmani. Mwenyezi Mungu amlipe inshallah, amthibitishie nia yake inshallah taala, iwe ni nia nzuri ya kututoa kule sisi kutuleta huko kwa ajili ya mihadhara. Katutoa kule kwa ajili ya maulidi tu ya Sheikh Abdi. Nani mwalimu wetu huyu Abdi? Sisi ni mwalimu wetu, kaja kwetu kule kuifundisha elimu, kawafundisha mama zetu, kawafundisha wadogo zetu na katufundisha sisi inshallah taala. Kwa hiyo tunamheshimu mtu yule kwa sababu ni shekhe wetu, ni mashehe zetu ambao kwamba wametutoa kule kwenye ujinga ujinga wa kucheza cheza mipira na nini, mpaka wakatutoa tunasikilizika, tunaonekana sisi ni watu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri mashehe zetu inshallah. Ustadhi Uthman, wema wako unaoendelea nao huu inshallah, wa kuwapenda mashehe, wa kuwakusanya mashehe, kuwaita mashehe kwenye nyumba yako hii na kukanyaga mashehe hapa inshallah taala. Sijui kama kuna mwingine bado hatujaona, mimi sijaona kama wapo wanaowaita mashehe katika majumba yao na kukaa nao hivi, bado sijaona. Tutaendelea kutafuta tafuta inshallah tupate wengine wengine ambao kwamba nao tuwaombee Mungu inshallah taala. Niseme kwa machache haya yao yanatosha. Kuzungumza sana mbele ya watu media kama hizi hatujazoea, na ni vitu ambavyo kwamba vinaenda mbali. Mara kidogo sasa hivi kumejaa radi, wenyewe wanaita rududi, mara ushapigwa dongo kwamba Kiswahili ulichokizungumza hapo sicho, angalia umepata wapi swarifa hii wewe kuzungumza hivi. Wako watu wa radi huko. Kwa inshallah taala Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwa hayo inshallah taala, na tunao ambao kwamba anatusemea. Mtu akimchokoza anamwambia Shafi piga huyo. Alhamdulillah, mashaallah, Mwenyezi Mungu atufanyie kheri. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Inshallah Ustadh Abdi kaka yetu, kuna Abdu na Abdi. Sasa ametoka Abdu anakuja Abdi. Kule kwetu Tanga Kisambaa tunasema Amdi, hata kule kwetu labda tunasema Lamda, hata yule Saleh tunamuita Saleh, Rasul. Tunashukuru maneno tuliyasikia kwa Ustadhi Abdu. Ni kweli sasa hivi dini ilipofika kila kitu ushahidi, kama tuko mahakamani. Lakini kaka yetu atajumuisha, ni kaka yetu wa chuo, ni kaka yetu kiilmu, na ni shekhe wa kata kule, ni mkurufunzi enzi hizo wa shekhe letu, naye amechangia tukasoma. Tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunaogopa njia zilikuwa mbali, alikuwa akitupeleka, hatusahau fadhila hizo. Pakubebwa atatubeba tuvuke. Kwa hiyo watu wa kheri ni wa kheri, na imani huu mkanda utawekwa peponi, tutautizama. Kwa kweli Sheikh Abdi siku hizi ndo tunamuita shekhe, lakini sisi tushazoea wote kaka Abdi. Unajua Allah ndo anaarifisha mtu heshima yake, kaka Abdu, kaka Abdi. Na ustadhi akiwa hayupo tumeridhika, badala yake ni yeye, na tumemuita kaka kwa sababu ya dini, na inshallah atakuwa kaka mpaka peponi. Allah muhifadhi, na kama alivyokuwa kaka, sisi wadogo zake asitushindwe, aendelee kutuunga, kutushika mkono, na sisi wadogo zake inshallah tutajitahidi ipa fadhila za kaka. Tunakumbuka mengi na wema wake, lakini ni kaka ambaye pia amepata wadogo zake bora pia kwa shekhe letu katika hadhara yake Ustadh Abdi, na inshallah kwa mapenzi na jua hadhira hii watu wengi wataenda chuma cha Mkuranga, ataenda kumuona huko, kama kuna mtu atamuona huko, lakini kama kuna mtu ataka kumjua Sheikh Shafi Salim ni nani, join pamoja na sisi inshallah. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Yaqulu Mustafa sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma. Sheikh zangu Sheikh Uthman, Sheikh Shafi, maustadhi wangu, makameraman, baada ya kumshukuru Mwenyezi na kumtakia rehema na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa pamoja kwa kuhudhuria katika busati hili ambalo ni busati la kheri, zungumza nukta tofauti ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia, na mimi
Ijapokuwa afya pia haipo vizuri, mnaoniona pia mafua na kifua kamata vizuri, lakini sikosi cha kuzungumza katika busati hili. Katika hadithi niliyotanguliza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema iliyokamilika mpaka mpendelee ndugu yake. Alhamdulillah, kwa nukta nyingi zilizotajwa, kikao hiki ni kikao cha kheri. Kheri, naamini sote tuliohudhuria katika kikao cha kheri ni watu wa kheri. Sheikh Othman, popote ulipo, hata hapa haya ninayozungumza, ambaye amejulishwa kinachoendelea hapa anaona live. Sasa nukta yangu mimi nizungumza sisi tuliokuwepo hapa na kila ambaye kwamba anashuhudia maneno haya. Hii hadithi ya Mtume, tunao ndugu na jamaa wanaotuzunguka, kheri hizi ambazo tunapambana nazo, tunadumu nazo. Ahibba linnasi ma tuhibbu, wapendelee watu wenzako ambayo wewe nafsi yako yapenda. Wewe tupo katika vikao vya kheri, tuna karibu na Allah. Nami usia wangu kwa mwenye mke, kheri hizi mfikishie. Mwenye watoto, kheri hizi mfikishie. Mwenye rafiki na jamaa awafikishie hizi. Sote tuwe madai. Tukifika majumbani tuzihimize familia zetu, haswa kumwelekea Allah, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kushikamana na ibada ya swala. Mkeo, familia yako, watoto, baba na mama na kila anayekuzunguka. Kheri na nukta zilizotajwa na maustadhi wote, na ikafika kwamba tumuachie kaka ndo mtu wa mwisho kufunga. Nasaha zote ni za kheri. Kwanza kupongeza busati hili na juhudi na dhamira ya kheri. Kule tuliko sisi ni vijijini. Vijijini kule unazungumza chochote kinachokuja mdomoni mwako. Hata wakati mwingine unaweza ukawa na elimu lakini kitabu usikitafute. Unaweza ukakutana na watu basi ukazungumza chochote kile. Lakini uzoefu wa kuzungumza mbele ya media, naamini insha Allah Mwenyezi Mungu atupe wepesi katika jambo hili. Kuna tofauti kubwa ya mtu anayezungumza kwenye media zaidi ya mara 10 na anayezungumza mara ya kwanza na mara ya pili. Sasa hawa mashehe alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amewajalia, lakini kwamba hapa anazungumza na fulani anasikia na fulani anasikia, huu tayari huu ni wa kuandaliwa. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah. Hawa mashehe kumpongeza sana Sheikh Othman. Wallahi kama mlivyosifu kwamba kule kuna takrima nyie mmeiona, na furaha yetu sisi kule tunahitaji kwamba ikiwezekana hata kila baada ya miezi miwili mtutembelee. Tunafurahi kule, naona kila msikiti unaoingia hakuna shekhe imamu anayehitaji kufanya chochote. Ili pia dua uliomba inshallah Mwenyezi Mungu atufanikishe katika hilo, lakini wale tulionao Mwenyezi Mungu awazidishie, kwa sababu nao wanatusumbua. Idi hii hamkupandisha, lakini tuliulizwa hii Idi huwa mara nyingi sana Idi pili.
Tuna Sheikh Uthmani, wengine wana maradhi. Ukija kule kuna mambo mengi, kuna dawa na dawa. Sasa hivi vitu pale vimekosekana, tumeulizwa, wewe ukahitaji kwamba tuje huku tuwatembelee. Kwa hiyo inshallah Sheikh Uthman, Mwenyezi Mungu akurudishie, na sisi ambao sote tumesikiliza mazungumzo haya, inshallah Mwenyezi Mungu adumishe dhamira zetu mpaka mwisho. Sheikh amesema klipu hii inshallah tuje kuitizama peponi na ndugu zetu, wake zetu, familia zetu, hizi kheri tuzipatikize makwao, angalau twende kwa pamoja peponi inshallah. Billahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunasema sisi ni'mal maji jaa, na sisi tunasema masrurin bimajiikum. Wallahi tunaenda vizuri, pamechangamka, ni patamu, lakini msisahau nasaha alizitoa Sheikh Haidar juu ya sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Ustadh Majid akatupeleka akhera kidogo, kumbe akhera tutaulizwa. Lakini pia Ustadh Rauf naye akarudisha mambo nyuma tulivyoanza, akitukumbusha fa amma bi ni'mati rabbika sasa fahadith. Na Ustadh Rahim naye hajabakia nyuma kutufunza mahaba, kupendana ni mambo ya kheri kabisa. Za Ustadh Abdu na Abdi kwa pamoja, kwa vipi time yake, sababu tunamtamani aseme sana, pua zinaumia hapo, naona wamefurahia zaidi. Nirudie tena, tunamtamani aseme sana, lakini jumuisha inshallah, alafu tutajua chuma cha mkulanga amewekwa akiba au vipi. Karibu Sheikh
Shaitani laini rajim.
mwenyewe, lakini sangwe linaonoma. Bismillah.
Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani ya nafsi zenu na moyo za mtwana. Moyo mtwana huwa na dhana za kichwana. Moyo muungwana yeye huwadhania watu wote waungwana kama yeye, na moyo muungwana hata ukimpa kitu kidogo kwenye kibakuli kidogo, basi akimaliza mwezi. Lakini mtwana mpikie utakapompikia, muandalie utakapomwandalia, akimaliza ataitemea mate ile sahani ambayo kwamba iliyofanya nini, iliyomshibisha. Ameonyesha uungwana wa hali ya juu sana. Mimi sijui kama anafuatilia darasa zangu anastafidi, lakini ni muungwana. Hata kama hakupata kwangu biriani, ile kikombe ambacho kwamba kilichompa nini, kilichompa kahawa chungu. Hii ni kuonyesha kwamba ni mkarimu, lakini yaonyesha pia walomuunda pia waungwana. Lakini Mwenyezi Mungu awabariki. Ila kwanza thania meeleza kuhusiana na mimi, kama nilivyosema, huwa sijui fani ya kusifia, lakini kuna kitu ambacho kama imenirudisha mbali sana, imenikumbusha kitu muhimu sana. Mimi toka za dawa zangu nikiwa naendeleza harakati zangu, lakini katika mitihani kutoka kwa mashekhe, yani hakikatan watu wa kawaida wengi ambao kwamba si wasomi, utakuta wanani wanakukurubisha na nini na mfano wake. Nilipokuja hapa nilikuwa nashirikiana Tadrisi. Hasa mimi yani special yangu ni kufundisha, lakini hakikatan kwa Mwenyezi Mungu awasamehe na walipe kheri kwa kunikirimu. Lakini baada ya hapo si wasomi wala hawahisi lolote, lakini alhamdulillah nikaona uungwana mkubwa sana kwao, kile akitakacho kumkuta mtu ni shekhe alafu ana tabia za kiungwana kama hizi ambazo kwamba ni mashekhe, lakini hizo wamezikosa. Sasa nachotaka kusema ni hivi, mwaka jana nakumbuka, mwaka jana nilialikwa kwenye shughuli Kigoma. Alionialika ni sahibi yangu pete na kidole, ni mwanafunzi wangu pia, shekhe mkubwa taban, lakini ni sahibi yangu kwa namna hiyo. Tumekutana katika masala ya nini, ya ilmu deni zangu, lakini yeye mashaallah Mwenyezi Mungu amemfungulia na marakiz, ni maarufu, anajulikana na mfano wake. Sasa akanialika kwenye shughuli Kigoma, ikawa usafiri nitatoka hapa na hii treni Dodoma, ikawa kumeandaliwa usafiri gari private ambapo kwamba itatuchukua pale Dodoma mpaka Kigoma, lakini tutashirikiana na baadhi ya ikhwa, kituo kitakuwa Dodoma na wao ikhwa wengine watakuwa wako wapi? Hilo safari. Basi nimefika kama leo Dodoma pale, na wale ikhwa ni mashekhe wakubwa, wametoka kubwa sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Basi tulipokutana pale, nilipo moja na rumu yake, mimi nikatoka tukasalimiana. Basi akasema, na huyu bwana mkubwa na yupo kwenye msafara? Kaambia ndio. Kaambia oh, mashaallah. Dhihaka yani kejeli. Basi ikawa msikiti mmoja pale Dodoma. Basi yule bwana mwenye nyumba mashallah ni mkarimu, ili tuwe tupande tuende kwenye nini? Kwenye muhadhara. Lakini yeye alikuwa ametangulia kwenye gari. Mimi nilipokuja bwana, pasina haya, kama huyu anaenda kule kwenye muhadhara, mimi siendi. Wallahi sote wageni billah. Sheikh tariqa na makamu kubwa, akasema kama huyu enda mimi sifanye nini? Basi yule mwenye nyumba yani akawa yuko njia panda, akawa haelewi yani kiendelee kitu gani. Basi mimi aliposema tu vile sikutaka kumtia dhiki yule mwenye nyumba, nikasema oh, basi kama itakuwa ni hivyo basi acha mimi nikapumzike. Basi nikarudi kaenda kupumzika. Haya, wakaenda kule kwenye shughuli. Lakini katika wale ambao kwamba walikuwa wameambatana nao, wako wengine ni wanafunzi wangu katika hao mashekhe ambao kwamba walikuwa wataenda kuzungumza kwenye msikiti, ambao kwamba wao ni wasomi, ambao kwamba waliona wafaa kuambatana naye, wanafunzi wangu. Basi wakenda wakafanya muhadhara. Basi kwenye muhadhara kule akasema, na pia si hivyo tu, kwenye hafla huko Kigoma, kama huyu enda mimi sendi, tarudi na jopo langu. Na akamwambia yule mwenye nyumba, mpigie kabisa yule shekhe ambaye ndio mwenyeji wetu, mwambie kama huyu yuenda mimi sendi, narudi hapa hapa na jopo langu. Basi mimi nilijiongeza kitu kimoja, nilipoona ile situation kutoka kwa yule shekhe, nikampigia yule mwenyeji wangu, nikamwambia vile nilivyoona kwa huyu shekhe, sidhani kama tutaweza kushare gari moja mpaka wapi? Mpaka Kigoma. Maana naona aweza kuua mtu huyu. Ushaona? Na hafla yani hata lao ningesema nipande gari basi nisingewahi. Basi nikamwambia kitu kimoja, mimi kama hapa kutakuwa kuna ndege ambazo kwamba zatoka hapa Dodoma kwenda wapi? Kigoma, mimi nitatoa nini? Gharama zangu. Nilikuwa na akiba kidogo, nikaenda kabisa ATM nikatoa pesa zile. Nauli ya ndege kutoka wapi? Dodoma mpaka Kigoma. Lakini Asif, wakati ule nikiwa nafanya zile harakati za kutafuta tikiti ya ndege, Ikawa hakuna ruti yoyote siku ile na wakati ule ndio inayotoka Dodoma kwenda Kigoma, sio ule usiku, ile jioni, wala usiku wala kesho asubuhi. Basi kasema hapa itakuwaje sasa? Kumbe sasa yeye kashatoa taarifa ya kwamba si kushirikiana kwenye usafari tu, yaani hata kama mimi nitakuwa nitaenda kivangu, muda wa kuwa nitakuwa kule kwenye hafla, yeye hatoenda. Basi wale wakawa watafuta njia ya kuniambia wote, yule mwenye shughuli na yule mwenye wetu wa Dodoma, lakini wametahayari. Basi akaja yule mwenye shughuli ya yule mwenyeji wetu jioni Dodoma. Basi wakawa wanasukumiana sasa, yule mwenyeji wetu wa Dodoma na yule mwenye shughuli wametahayari, yani hawajui waje kuniambia vipi. Basi wakaniambia, bwana, unajua Alhabibi Sharifu amesema hivi na hivi. Nikamwambia ndivyo, kaambia ndivyo, kaambia basi ala rasi wal ain, mimi kesho nitarudi wapi? Nitarudi Dar es Salaam, kiroho safi kabisa. Basi wale wakaenda kwenye shughuli, mimi usubuhi tena nikaenda nikatafuta tikiti ya kutoka Dodoma kuja wapi? Kuja Dar es Salaam. Huu ndio uhalisia wa masheikh tunavyoishi. Lakini tukikutana hivi kwenye mashughuli, oh, salamu alaikum habib, oh mashallah, na makamama ya kinafiki mingi kweli kweli. Nataka kusema nini? Yaani wenzake kama hivi, ushaona mashekhe na nini, amuone yule nini, tushirikiane kitu kadha, kwamba ni mtu mkubwa, ni mtu mzima ambaye kwamba ana heshima yake, lakini na mashrabu yetu ni mamoja. Bana, kuna mzee mmoja ilikuwa ni katika wazee wa idara. Sasa akimwona mwanafunzi amefanya kosa anaweza, lakini nafsi hivyo ningemsema. Sasa mtu anajua kabisa mfupi mfulani hapa nini, oh, kasema oh, mashaallah, mashekhe si ndio hisia zangu zimeenda mbali sana mpaka ili tukio ambalo kwamba yetu pia hana kosa, hakuna na baadhi hawa watu kadha. Nikamwambia la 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 la, dao haiendi hivyo shekhe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Wahshi anamuisha, sisi tunafanyana uadui, nani atatuonea huruma? Adau bwana, wajinga bwana ni maadui siku hivyo kadha, tunapeana maneno kama ya kuliwazana. Na ikhwa, wallahi Mwenyezi Mungu awabariki na walipe khairi inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Maneno mazito kama jabali, lakini ndo uhalisia wenye. Wanasema hasadi ingekuwa ni biashara, wateja 10. Lakini pia wanasema alikuwa na biashara zake tatu anauza uza mtaani. Biashara ya kwanza akawauzia wanawake wivu, akawauzia mafundi uongo, na akauzia mashehe chuki baina yao. Allah turahamu. Lakini kwa hekima ya Sheikh Shafii, maneno yake muda wote ni dhahabu, mashallah. Hekima yake akasema, na hamtaji ili tusimjue, na hatujamjua. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amekataza ulevi. Ilitokea situation kama hii, mjomba mmoja akawa mlevi. Sasa mpwa wake nyumbani kumepotea kitu. Mpwa wake anaitwa Ali. Kumeibiwa pesa nyumbani. Sasa zinatafutwa, baba akakasirika, nani kachukua pesa? Nani kachukua pesa? Mjomba alipanga hata itokee nini sitokutaja, lakini kwa sababu nimekuona nipe kidogo kitu. Baadaye mjomba anakuja ameelewa hatari. Mzee anauliza nani kachukua pesa?
Mjomba anasema mimi mwizi namjua. Ali akasema nishakwisha, lakini simtaji. Simtaji. Ali akasema nishapona. Alafu mjomba akamsogelea Ali akamwambia Ali, usiwe na wasiwasi. Kadhalika yasna'u sukr wal khamr. Kwa hiyo shekhe ametumia busara na hekima, asiende mbali ili tusimjue, lakini tunasema Allah amehidi mtu huyo, yeye pamoja nasi. Na jengine kwa kweli hakuna kisichokuwa faida, kila kilichozungumzwa ni faida. Na maneno haya aliyoyazungumza shekhe ni maneno ya Ustadhi Abdi Hanafi. Ustadhi Abdi Hanafi ana culture na silka ya hekima, ana elementi za hekima. Mtume anatuambia ukimpenda mtu mwambie, so inaongeza mahaba. Na Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenzie. Ili nalitafutaga sana kwa Waislamu silionagi crepo hand, mkono wa tahania, kupongezana, lakini mtu akiharibu hatari. Kuna kipindi Sheikh Othman Mai kwa kupitia vipindi vyake vya counseling vilileta ukakasi, walitokea mashehe kila dunia, kila mmoja anaongea lake, lakini mtizame Allah anatufundisha insaf. Wayasalunaka anil khamri wal maisir, embo elezea ishu ya pombe na kamari. Cha mwanzo Allah akasema ni kweli vitu hivi si vizuri, lakini pia vina manufaa kwa watu. Yani pamoja na ule ubaya wa pombe, insafu ya Allah manufaa pia, na akaeleza manufaa yake na madhara yake yapoje. Sasa kuna alokamilika. Kwa hiyo mtu usitizame yale kuna mazuri yamo, na ukiona baya. Juzi nilizungumza pale msikitini, imamu ya adhira akhaka ila 70 marra, 70 marra, mwache mara 70 marra, mwache mara pili, mwache mara, mwache tu aendelee kuibaiba mpaka nirudisheni kwenye mstari bil hikma. Pembeni alikuwa amekaa bedui pale, mabedui. Kwa hiyo umeamsha shuur, umeamsha mazungumzo ya hisia, na Sheikh Shafii pia akatujenga. Yani leo tunampa cheo cha ulezi Sheikh Shafii, kuanzia msikitini kule alitulea Waislamu kwa fa fi kulli shay'in lahu ibra. Mtu akibakia yatima. Katika Sahihi Bukhari kuna mwenye busatu hapa akanambia, we Mike, pia kile chuma. Sasa naona wakatizamana, naona wakakumbatiana. Alafu naona mmoja akamwambia, we mtundu wewe. Akamwambia na wewe, na wewe. Sasa nikaingilia nikamwambia kulikoni? Na wewe. Sasa nikaingilia nikamwambia kulikoni? Ambia yule mwamba nilikuwa na mke wangu nampenda. Sawa eh? Kafanya manjonjo kanipiga chini kaoa bwana. Nikasema nkimkamata. Sasa tumekutana kwenye sinia ya pilau tunacheka. Yule naye akamwambia usijali, hata mimi ashanitoroka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, tupe ubati mmoja tuadhini tuswali.
Sheikh Uthman, bwana Sheikh Shafi ana umuhimu wa kufika kusafisha mazingira.
Naam. Umeona eh? Muhimu sana, muhimu sana. Atafika eh? Muhimu sana, muhimu sana. Atafika inshallah.
الرحمن مهيبة صفات الموصوف بالقدم لم تقترن بزمان وهي يخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إرم. دامت لدينا، نامت لدينا، ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدم. فالدور يزداد حسنا وهو منتظر، وليس ينقص قدرا غير منتظم. آيات حمة صفات الموصوف بالقدم. صلى الله على محمد.
Asante Juma.